Luten namkumbuka kutoka TMK zamani, Gangwe Mob pia jamaa alifanya poa sana kwa kipindi kile, alipotea hapa katikati, amerudi tena. Na sasa amekutana kamera za E News, anasema kwamba bana ametoa goma lake jipya sasa hivi, ameamua kurudi mjini na goma linaitwa Hili Game Nalijua. Umeona kweli game analijua Luten back in the 90s. Na anasema kwamba bana hiyo goma ameshirikisha Dulayo, si ndivyo eh? Lakini story ambazo zinaenea mtaani kwamba Dulayo anakunywa sana kiasi cha kwamba anashindwa yani hata kufanya muziki si za ukweli bana, Dulayo anakunywa kidogo tu. Hii ni kwa mujibu wa Luten, lakini unaelewa eh? Yeah. Bana anyosha maelezo zaidi kwenye E News ya East Africa TV. Luten.
Alafu labda alikuwa anafahamika, alikuwa na kundi, alafu ghafla ka drop, watoto wanaenda. Labda zile stress ndo zinawafanya wanaonekana wanachoka na kuzeeka.
Ya, nafikiri kuna wengine ambao hawana vifua wanapotea kwa sababu ya hivyo, lakini iko sio kitu cha kufanya mtu upotee, kwa sababu wewe bado ni kijana, nguvu unazo, au sio? Unaweza ukafight kwa namna nyingine, kwa sababu sio mziki tu, kuna michongo mingine pia unaweza ukafanya. Tusichukulie kwamba kwa sababu wewe ni musician na sasa hivi haupo kwenye ramani eti unapewa labda kazi nyingine tofauti na music ukaacha kufanya. Tukaona unaona da shit, mi mshabiki wangu labda nione nafanya kazi hii. Mimi sasa hivi nipe hata mkonga sheli pale naweka mafuta tu.
Okay.
Navaa maski tu. Ndio.
Na jina lako hilo hilo.
Yeah man, yes, tunataka hela. Maisha yaende.
Kwa hiyo baada ya kuona kwamba kwenye muziki mambo hayaendi, ukaamua na uvua Luten Canal, maisha yanaendelea.
Ya hivyo, lakini mimi bado nipo kwenye mziki, naendelea kufanya, napiga piga mashow huko mikoani, kama juzi kati nilikuwa cha Mkoloma huko Dodoma. Yeah man.
Na nyimbo zetu za zamani, kwa sababu hapa karibuni sijasikia umeachia ngoma zaidi ya hii mpya.
Za zamani, na tena ndo wanapenda zaidi kuliko hata nikitoa sasa hivi wanaweza kusema mfanya kama vile. Ujue mtu identity yako watu wanaipenda, ambao kuna mashabiki wa kweli afu kuna mashabiki fake. Mashabiki fake atakwambia badilika badilika, fanya hivi, lakini yule shabiki wako kabisa ambaye anakujua from the beginning hawezi akakwambia badilika, atakwambia tuboresha kidogo mwanangu, fanya kama vile vya kiboresha, usitoke kwenye hiyo nani yako. Huyo shabiki wa kweli. Yeah.
Vizazi vya sasa hivi Luten hawakufahamu kabisa. Hilo unalijua?
Yeah, nalijua.
Lina kudiscourage kwa namna yote?
Hapana, alidiscourage kwa sababu mimi nimeanza muziki ilikuwa hamna makamera, kamera yalikuwa adimu sana. Umeona, na magazeti yenyewe yalikuwa ya black and white. Umeona? Kwa hiyo sishangai, lakini ningekuwa kama sasa hivi, alafu kwamba hawanifahamu, wanasikia jina wanalijua, wanaanza jina mbona kubwa, wakisikia Kalama, Kalama huyu si wa miaka mingi sana. Alafu akiniona mwenyewe nimetokea, sio huyu, mbona bado janki, ndo kama wanavyosema wewe. Yeah, man. Lakini hiyo haiwezi kunivunja moyo kwa sababu najua kutokana na hivyo. Zamani sisi tulianza technology ilikuwa haipo kama sasa hivi. Yeah.
Sawa, lakini watu kama Inspector kidogo waliweza kumaintain kwenda kwenda na upepo, umewasukuma sukuma, umewafanya nini? Wewe ulikata tamaa kwa nini?
Hapana, sijakata tamaa.
Ulipata sehemu ya kupata hela zaidi.
Ya, niliamua kutulia kwanza, kuangalia nini nataka kukifanya tena, kwa sababu muziki ulibadilika huu. Umebadilika, sio kama zamani. Kwa hiyo lazima ukae pembeni kwanza, usome kwanza ramani hapa, sasa nitapenyea wapi, nianzie wapi, nitoke wapi. Yeah,
Usije ukadhalilika mtu.
bora utulie usome ramani, afu ukija ndo unakuja mazima.
Zamani mlikuwa mnajitaga majina magumu sana, makundi, utasikia sijui Gangwe Mob, utasikia sijui Daz Nundaz, kikosi sijui nini, Luten Kalama, Inspector, yani majina ambayo yanatishia, tofauti na sasa hivi. Ni kwa sababu gani?
Hiyo ujue kwa nini? Kwa sababu sisi tulivyoanza muziki ulikuwa na mapambano makubwa sana.
Okay.
Kwa hiyo lazima ujipe
Yeah, wasanii kwa wasanii.
So wasanii kwa wasanii, hata kwenye kupata nafasi ili ufikie sehemu fulani. Kwa hiyo ni mapambano. Kwa hiyo lazima ujiite jina fulani ili ni mgumu fulani, unajua hivyo.
Onyesha kwamba mimi naweza zaidi ya
Naweza nakomana nitafika. Lakini sasa hivi rahisi mtu tu unakuta mama yuko kaka sebleni nini, mtoto anatoka huko anamuimbia muimbia, unaweza mama basi nipe 200,000 niingie zangu studio, kesho nitakupa mwanangu. Yeah, hivyo. Lakini sisi tumeanza hamna iko kitu.
story ambazo tunazo nyingi ni kwamba sasa hivi Dulayo ni mlevi sana. Kama ulimpata mkaingia naye studio, hem tusaidie japo kwa ufupi ulichokiona.
Ujue nini, binadamu bwana wanaongea sana. Ulevi kila mtu analewa na kila mtu anakunywa. Lakini endapo atakapoona wewe kidogo, yani labda usikiki au ufanye nini, upo mtaani anajua ama huyu kwa sababu ya pombe huyu ndo maana asikiki afanye nini, kumbe anakunywa tu kawaida kama anavyokunywa mtu mwingine.
Sema pombe.
Yeah, man.
Lakini kwenye story zake anakuambia naye sababu ya kukaa pembeni ni nini?
Yeye kutokana na sasa hivi yuko pembeni, ana nyimbo nyingi kali nzuri kishenzi. Bado hajapata management nzuri. Ndo yupo anajipanga.
Hana watu wa kuwekeza.
Ya, ndo anajipanga kwa ajili ya hiyo.
Okay. So hata kama ni mlevi lakini sio hizo story tunazosikia.
Sio kihivyo, hapana. Sio kihivyo, wanaongea.
Ulimpata vizuri, ukaingia naye studio vizuri, hakukuwa na
Mna usumbufu wowote kama unavyoona chorus kanyoosha kabisa. Dulayo analia kabisa, yani anataka kumtoa nyoka pangoni vile namna gani?
Okay. Kwa hiyo alikuwa mzima hizo siku zote mlizorekodi.
Ya, yuko poa kabisa.
Maana watu wanasema anagaragara huko kwa uwanja wa ndege.
Ya, amna. Wanazingua.
Okay.